Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ndugu zangu, matunda yanasaidia vitu vingi sana kwenye mwili. Tunashauriwa tutumie matunda, na mboga mboga. Pia sana sana matunda. Matunda yanasaidia vitu vingi sana kwenye mwili. Na kama hujui faida za matunda mwilini, leo nataka nikuelezee faida ya matunda. Ninachambua tunda moja moja. Nitaanza na bilinganya. Nataka nianze kukuelekeza faida za bilinganya kwanza, alafu baada ya hapo nitakueleza na faida za matunda mengine. Tusiwe tunatumia tu matunda lakini faida zake tuzijui, au unakuwa hutumii kabisa matunda, unaona kawaida tu, unajisikia tu yani hauli matunda, unakula tu vitu ambavyo havikusaidii kitu. Labda tu niweze kukuelekeza kwamba matunda yanasaidia sana vitu vingi sana kwenye mwili. Matunda yanasaidia sana. So nataka nikuelekeze faida za bilinganya ili uweze kujua ukiitumia kitu gani itakusaidia nini mwilini, ili uweze kujua kwamba ukiitumia utafaidika na nini, itakusaidia nini. Naomba unisikilize, twende pamoja. Tunda hili ni tunda ambalo halivutii kwa macho, lakini lina faida kubwa kwenye afya ya binadamu. Bilinganya ni tunda ambalo unaweza ukalitumia kama chakula, unaweza ukalitumia kama supu, pia unaweza ukalitumia kwa kuweka kwenye mboga. Bilinganya imo katika jamii ya matunda aina ya nyanya, pilipili, viazi mviringo. Ya bilinganya ina viinilishe muhimu katika mwili wa binadamu. Pia ina madini kama vile madini ya chokaa, madini ya chuma. Pia ina vitamini A, B na C, wanga, protein, pia ina maji. Bilinganya ina uwezo wa kuongeza kiwango cha maji katika mwili wa binadamu. Kama nilivyokueleza matumizi yake, unaweza ukaipika kwenye mboga au ukaipika yenyewe tu kama supu ukanywa, itakusaidia pia. Wanasayansi wanapendekeza au wanapenda kushauri utumie zaidi bilinganya kwa sababu ina faida mbalimbali. Nitaenda kueleza faida za bilinganya katika mwili wa binadamu. Faida ya kwanza, inasaidia kupunguza makali pia au kuponesha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo bilinganya pia inasaidia kuponesha vidonda vya tumbo. Bilinganya pia inasaidia kuboresha moyo na mishipa ya damu. Sababu ya pili, bilinganya inasaidia kuboresha moyo na mifupa ya damu. Moyo na mishipa ya damu. Sababu ya tatu, bilinganya inasaidia kwenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Ukiwa na vidonda vya tumbo, bilinganya pia inaweza kukusaidia kwa matumizi hayo. Ukiutumia tu hata kwa kupika kama supu kila, itakusaidia. Pia faida ya nne, ina kwa kiwango chake kikubwa cha nyuzi nyuzi inaweza kuzuia maambukizi ya wadudu. Kuzuia maambukizi ya wadudu. Pia inaweza kuboresha neva. Kama tukijua binadamu tuna neva mwilini, so yenyewe inaweza ikaboresha neva. Pia inaweza kuboresha macho, uwezo kuona vizuri, inaweza kuboresha pia macho kama hivyo ninavyokuambia. Pia bilinganya inaweza kulinda ubongo, inaweza kulinda ubongo. Pia kwa wale wenye matatizo saratani, bilinganya pia inaweza kuzuia saratani. Bilinganya Pia inaweza ikawa dawa ya jipu kwa yale majani yake, ukiyachukua majani ukiyaponda ponda unapaka juu ya jipu hivi, inakuwa inaweza kuzuia jipu, yani ni dawa ya jipu. Pia kama unakosa usingizi, bilinganya pia ukiwa unakula bilinganya inaweza kusaidia kupata usingizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndo faida za bilinganya. Matumizi yake kama nilivyokuelekeza, unaweza ukaitumia kama supu kwa kuichemsha yenyewe tu na kuitumia kuila, au kwa pia kwenye matumizi ya mboga unaweza ukatia kwenye mboga yoyote ile kwa jinsi unavyojisikia kupika, inaweza kusaidia. Kwa hiyo nilipenda tu ni kujaribu kukuelekeza na mwenzangu ambaye ilikuwa hafahamu faida za bilinganya katika mwili wa binadamu, ili naweza kufahamu jinsi gani bilinganya inaweza kufanya kazi mwilini mwako na inaweza kukusaidia pia. Naomba niishie hapo kwa leo. Naomba unifuatilie pia kwenye YouTube channel yangu uendelee kupata faida ya vitu vingine vingi vingi tu. Nipo na pia na faida za matunda mengine ili uweze kujua, ili uweze kuyatumia kwa faida pia. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.